Asifiwe wana wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Habari yenu, habari ya kushinda. Kama mmeshinda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu alinituma ya kwamba niwaambie hivi wa nchi ya Burundi, Mungu anakuja kujionyesha kwa nchi ya Burundi, kwa sababu nchi ya Burundi imekosa amani muda mrefu, miaka mingi, na nchi ya Burundi inakuja kujengeka vizuri, na nchi ya Burundi Mungu anaenda kuibariki, na anampatia pongezi sana rais marehemu Rais Peter Nkurunziza, yeye ndo ameanza kujenga Burundi, na mwingine sasa anampatia pongezi sana Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Mungu akubariki sana kwa sababu ni shujaa, haogopi kitu chochote, haogopi mtu yoyote. Mungu akubariki sana, Mungu akupiganie sana. Na mimi mahali popote nilipo nazidi kukuombea ili Mungu akuwezeshe, Mungu akupatie nguvu za kusimama na kupigana vita. Asante sana Rais wa Burundi, Mungu akubariki kwa kila kitu unachokifanya. Na Mungu aliniambia kwamba nchi ya Burundi inaenda kujulikana dunia nzima, na nchi ya Burundi kuna watu wengi watakuja kuwekeza kwa nchi ya Burundi, na lugha ya Kirundi inakuja kujulikana sana. Asante sana, tuzidi kuombea nchi ya Burundi ili Mungu azidi kuibariki. Kuna nchi zingine nataka nizungumzie kwa siku ya leo. Kuna nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo kuna wagei wengi, kuna mashoga wengi, watu wanaishi Kongo, mzidi kuombea Kongo. Kuna nchi nyingine tena ya Kenya, na waomba watu wa Kenya wazidi kuombea Kenya, kwa sababu Kenya imevamiwa sana, kuna mashoga wengi vile vile. Nawaambia hivi, na waomba mtu yote anaishi Kenya azidi kuombea Kenya. Kuna watu wengine tena huko Tanzania, na Tanzania imevamiwa sana. Sasa hizo nchi nimesema, mimi nazidi kuziombea sana. Kuna nchi nne zinaongoza kwa uchawi. Kuna nchi nne zinaongoza kwa uchawi. Nchi ya kwanza ni Ghana, nchi ya pili ni Nigeria, nchi ya tatu ni Kongo, nchi ya nne ni Tanzania. Au wanaongoza kwa uchawi. Watu wengine wanakuja kuchukua uchawi Tanzania, kuna wengine wanakwenda kuchukua uchawi Kongo. Sasa wana wa Mungu aliye hai, na waomba tuzidi kuombea hizo nchi tena. Kuna nchi nyingine nilikuwa nimesahau, hiyo nchi wanamuogopa. Kuna rais mmoja anaogopa, rais wa Rwanda, Rais Paul Kagame. Mimi nakwambia hivi, Paul Kagame, wewe hujaongozwa na Mungu, wewe una roho ya kishetani. Uuaji wengi unafanya Rwanda, watu wengi wanakuogopa, si kwa sababu uko shujaa, wanaogopa kwa sababu kile ulicho nacho, kwa sababu wewe sio mtu na huruma, wewe hurumii mtu, wewe unajijali wewe na familia yako. Sasa mimi nimesimama hapa nazungumza mahali popote ulipo, inabidi wewe mwenyewe uanze kujitakasa, uanze kutubu, umkaribie Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, El Elyon Most High God. Mimi nimesimama hivi, kuna watu wengine wanaishi kule, wanaishi Rwanda, wanaogopa kutaja kwa sababu wanaogopa utawaua, lakini mimi nimesimama na kwambia mahali popote ulipo, nahitaji hii video kufikie mahali popote ulipo. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Sasa wewe unajidai kwa sababu wewe ni rais, unajidai kwa sababu umepewa nguvu za kuua watu. Unajua pale unavyoua watu ndo unapata nguvu. Mungu anionyesha kwamba wewe umekubaliana na shetani, unafanya uuaji, ndo kutakuwa cheo chao kitazidi kupanda na hakuna mtu yoyote anaweza kukupingua. Lakini mimi nimesimama hivi na kwambia hivi, wewe nguvu zako zinakaribia kuisha, inabidi umkaribie Mungu aliye hai. El Elyon. Huu ni ushauri wako, huu ni shauri kwako Rais Kagame. Sasa Kagame, sikia nikwambie, wewe ndio unafanya uharibifu Kongo, kwa sababu wanajeshi wengi uliwaweka Kongo, wenyewe ndio wanafanya uharibifu Kongo, na wewe ndio muhusika. Mungu alinionyesha kila kitu chochote, wewe ndio muhusika, wewe ndio unavamia Kongo sana, kwa sababu nataka kuwaibia mali zao. Lakini wa Kongo nawaomba mzidi kuomba sana, na Mungu atawapigania. Lakini unajua mnapoomba mzidi kutubu na kukemea, kwa sababu Kongo kuna uchawi, wengi wanaabudu miungu, hawaabudu Mungu aliye hai. Nawaambia hivyo kwa sababu mimi nawapenda. Na tena tuzidi kuombeana, kwa sababu ukiangalia hizo nchi nimetaja kuna uchawi. Watu wa Burundi wakitaka kuchukua uchawi wanaenda Kongo, wengine wanaenda Tanzania, na Tanzania wengi wa Tanzania na wa Kongo wengi kuwa wanaenda Nigeria na Ghana. Vyote Mungu alinionyesha, ndio maana nimesimama hapa. Mimi siogopi mtu yoyote. Na waomba Na waomba watu wa Mungu aliye hai, tuzidi kuomba na kuombeana, tuzidi kuombea nchi hizo nimetaja, nchi ya Nigeria, nchi ya Ghana, nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo. Na nchi ya Kongo tuiombee sana. Tunaombea nchi nyingine kwa uuaji, ni nchi inayoongozwa kwa uuaji, ni Rwanda, ni Rwanda, na yenyewe tuwe tunaiombea tena. Asante sana kwa wote walionisikiliza na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.